Inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia duniani kuna vituko, ukisikia bwana duniani kuna mambo na vijambo, basi ndo hiki ambacho mwanadada Irene UWOYA kakileta. Irene UWOYA bwana, unaambiwa pesa ipo, na dada Mange Kimambi anakuambia bwana UWOYA anamilikiwa na GSM. Ndo mtu ambaye yuko nyuma pazia, yule Mwarabu yule anatoa pesa sana kule, wanakuambia kule pesa ipo. Mange Kimambi anakuambia kama ni pesa Irene UWOYA atakula mpaka atasaza. Kwa sababu yule jamaa kama ni pesa ipo. Kama ni pesa ipo, yani sio ya kutoa na kuhesabu, yani ni pesa ya kuchota na kumpa. Unaona bwana. So Irene UWOYA bata zote ambazo anakula, watu wengine walikuwa wanasema anachukuliwa na kiongozi sijui rais wa nchi jirani. Wengine wakasema sijui mara anachukuliwa sijui mara na waziri gani gani, wengine wakaenda sijui wapi wapi, lakini Mange Kimambi akaja akasema hizo zote ni tetese tu, lakini ukweli ni kwamba anachukuliwa na yule Mwarabu GSM. Unaona bwana. Sawa sawa. Sasa hivi bwana, baada ya kuona kwamba Irene UWOYA bwana pesa yake inatumika, yani pesa yake anatafuta sana, kwa sababu yeye anadai kwamba bwana anafanya kazi apewi kama ambavyo Mange Kimambi anasema kwamba sijui ni mtu wa kuchota tu mahela na nini na kula bata. Sasa hivi alikuwa Dubai by the way, ameenda kule na familia yake, yeye baba yake kumeenda kula bata kule. Kwa hiyo Irene UWOYA anasema anafanya kazi sana jamani, mpaka inafika wakati nachoka, nafika wakati kichwa kinaniuma. Kwa hiyo nahitaji mchekeshaji mmoja ambaye kazi yake itakuwa ni kunichekesha mimi masaa yote yale. Na popote nilipo lazima atakuwa anaenda na mimi. Yani popote alipo masaa 24 siku 7 za wiki 24/7. Anasema Irene UWOYA kwamba huyo mchekeshaji atakuwa na mimi na nitamlipa pesa ndefu sana. Kazi yake ni kunichekesha masaa yote, niwe nacheka tu. Yani yake kane kutafuta stori za kunichekesha tu. Kwa sababu manake ameshaona wakina Aristote kazi imewashinda, hawamchekeshi boss. Aristote kazi imemshinda, hawamchekeshi boss. Juma Lokole naye alijaribu jaribu lakini hawamchekeshi boss. Sasa hivi boss anaingia mjini mwenyewe kusaka mchekeshaji ambaye atakuwa anamchekesha 24/7, siku 7 za wiki masaa 24. Tumsikilize hapa Irene UWOYA jamani akiwa anaelezea hilo tukio, jinsi ambavyo inakuwa.
Hey guys. Sasa nilikuwa na kitu naomba mnisaidie. Kutokana na majukumu mengi, mambo yanakuwa mengi sana mpaka kichwa kinauma kwa ajili ya kutafuta maisha, si unajua tena. Nahitaji mtu ambaye atakuwa ananichekesha kiukweli, mtu ambaye atakuwa anatembea na mimi masaa 24 kwa ajili ya kunichekesha tu. Yaani huyo mtu hana kazi nyingine zaidi ya kunichekesha tu. Mimi nitamlipa. So kama ni wewe au kuna mtu ambaye unamjua anajua kuchekesha, yani kazi yake yani kunichekesha tu, mimi nitamlipa vizuri. Nitashukuru sana, naomba mnisaidie kwenye hilo. Lakini bila kusahau jana niliahidi nitatoa roba 20 kwa wapenzi wangu 20 wa Instagram. Nimeshindwa kufanya hivyo leo, ila mpaka kesho nitakuwa nimeshafanikiwa kwa sababu watu ni wengi na nashindwa kuchagua, lakini mpaka kesho saa 9 nitakuwa tayari nishachagua na tutoishi hapo. Thank you, don't forget, natafuta mtu wa kunichekesha. Hello.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Irene UWOYA akaja akasema hello. Petimani akaja akasema nafasi hii PDG Madenge atakufaa. Mwingine akaja akasema nimecheka kweli kweli, yani kwa sababu kwamba yani atadondoka, kwa sababu kwamba kabisa atacheka kila muda, kwa sababu kwamba hata mimi jamani, kwa sababu kwamba yani itakuwa ni kuumia mbavu tu, kwa sababu kwamba du kweli kabisa bwana, Madenge ndo mwenyewe mzee, kwa sababu kwamba kweli kabisa Madenge ni kichaa sana, kichwa chake tu ni kichekesho. Mwingine akaja akasema kwa mimi naona sintoweza, ila nitakupatia kaka mmoja anaitwa Majagi, kama utampenda. Lakini Irene UWOYA akaja akacheka kweli. Mwingine akaja akasema yani wewe unatuchekesha kweli, kwa sababu kwamba naunga mkono hoja. Okay. Kwa sababu kwamba mimi naomba pesa tu hadi niongeze msingi. Kwamba dada mimi naomba pesa tu niongeze msingi, nitakushukuru sana. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nipo hapa wapi nije? Huyu ni mkali wenu wa G. Huyu mkali wenu bwana anasema niko hapa wapi nije? Pia akaja akasema Aristote kazi yake hiyo na Juma Lokole.
Kwa sababu kwamba mkali wataweza, kwa sababu kwamba tuma barua wewe, kwa sababu kwamba nenda DM father, kwa sababu kwamba wewe uwezi, unajua kumsema Marioo tu, kwa sababu kwamba mchekeshaji gani umekaa kama kibaka, unachekesha huku umekaza sura na mishipa ya shingo, subutu kama utapata badilika, siku hizi kwamba kama utapata badilika, siku hizi unaboa sana, hatuchekeshi yani. Kali wenu analamba mapovu. Mwingine akaja akasema kwamba kweli akuchukue tu, ila usije muacha mkeo. Mwingine akaja akasema kwamba pesa shikamoo. Akaja akasema kwamba da, jamani watu wanakufuru ya pesa. Mwingine akaja akasema kwamba mwenzao kule anaomba msaada wa milioni 3.5 tu, wanashindwa kumsaidia. Mwingine akaja akasema nani huyo, si apambane na hali yake, kwani ni lazima Irene UWOYA amsaidie? Akaja akasema nani huyo, kwa sababu kwamba si yule msanii video vixen na mwigizaji anayeumwa tumbo. Kwa sababu kwamba oh, nimekumbuka. Kwa sababu kwamba basi sasa hivi tupo kwamba basi sasa hivi tumbo linatoa wadudu, inatakiwa milioni 5 tu, wao wana 1.5. Yuko hospitali sasa hivi hadi walipe yote ndo wafanyiwe surgery tena. Kwa sababu kwamba du I say wasanii, lakini kesho na kesho kutwa wanaposti sio binadamu mtu. Kama una uwezo kwa nini usimsaidie mwenzio? Kwa sababu kwamba msaada sio lazima ni hali ya mtu, na usiposaidia upate dhambi. Anasema jua hilo kwanza, maana yeye anazitafuta kwa shida na shida anazozipitia hakuna mtu wa Insta hapa aliyeenda kumsaidia. Huyu mwingine akaja akasema kutoa ni hiari ya mtu, hata Mungu hajasema kutoa ni lazima. Anyway, nipo mawasiliano na mimi nisaidie chochote hapo, ila shati nijiridhishe kweli na anaumwa. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi mwenyewe ushanichekesha tayari. Au mwingine akaja akasema kwamba siku ukitaka house girl niko hapa. Kwa sababu kwamba msamaha madam, samahani madam. Sisi wa Mwanza vipi? Okay. Huyu yuko Mwanza. Yeah, anasema bwana vipi? Mwingine akaja akasema kwamba mchongo huo. Kwa sababu kwamba wow. Sandra Store, kwa nini kwani si hatuwezi jamani? Hebu twende bwana, au Madam Irene UWOYA hataki watu wawili. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola atajalia.